Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Lamu mliohudhuria katika sehemu hii kwa ajili ya kukumbushana mambo muhimu ya dini yetu. Kwanza niseme tu kuwa tuna furaha kubwa kukutana na nyinyi katika sehemu hii, sehemu ya kheri, fi baiti min buyuti llah. Tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, tukizungumza mambo ya dini yetu. Hii ni miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Nafahamu kuwa mmeacha shughuli zenu na huenda shughuli nyingine ni za msingi, lakini mkaona jambo hili ni muhimu na lina kheri, mkahudhuria. Na kwa hakika hamkukosea, mmepatia. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa maana sana, mkusanyiko wenye kheri, mkusanyiko wenye faida. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitaja vizuri mikusanyiko kama hii aliposema katika hadith walioipokea maimamu mbalimbali wa hadithi, kama vile Imamu Abu Daud katika sunani yake na maimamu wengine kutoka kwa Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Watu hawakukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wanasomeshana baina yao, isipokuwa huteremka juu yao utulivu na malaika huwazunguka na Allah huwataja kwa walio mbele zake. Kwa hiyo hata kama Hamtapata faida kubwa kutoka kwa mzungumzaji kwa sababu ya taksiri yake au uchache wake wa ilmu, na hivyo ndivyo ilivyo, lakini mtapata faida ya kuhudhuria katika majalis za khair. Na muda huu tutaukumbuka wakati tukielekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyakati zetu zikihesabiwa, basi na muda huu tutaukumbuka kwamba badala ya kufanya mambo mengine tulikaa msikitini katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tunasikiliza mazungumzo ya Allah. Kwa hiyo hivi ni vikao vya kheri, vikao vilivyo na ujira, vikao muhimu. Jambo la maana na jambo la msingi ni sisi kuwa na ikhlas ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira. Jambo tunalozungumza katika wakati huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki, barakallahu fikum, ni jambo muhimu sana, ni jambo sensitive, ni jambo la kifamilia, jambo la kijamii, ni jambo linalochagua mustakbal wa familia yako, bali ni jambo linalochagua mustakbal wa jamii yetu, kwamba katika wakati mchache ujao wewe utakuwa na familia ya aina gani, au katika wakati mchache ujao jamii yetu itakuwa ni jamii ya aina gani. Kwa hiyo si jambo dogo. Kadhalika jambo hili pia linachagua mustakbal wa maisha yetu ya akhera na mustakbal wa maisha ya familia yako huko akhera. Jambo hili pia linachagua. Kwa hiyo ukicheza nalo, ukafanya mzaha, ukapuuza, ukafanya upungufu mkubwa, ukafanya taksir, basi kuna hatari wewe na familia yako kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu yake. Jambo lenyewe ni haki za watoto, na bil khusus muhadhara huu ulikuwa unakwenda kwa wakina mama, lakini watoto ni wetu sote, wakina mama na kina baba. Kwa tunataraji kwamba tutapata faida sote biidhnillahi taala katika kukumbushana huku. Na tunaposema haki za watoto, tunakusudia yale mambo ambayo ni wajibu kwa mzazi kumfanyia mwanawe. Ni haki ya mtoto anayotakiwa kuipata kutoka kwa mzazi wake au kutoka kwa mlezi wake. Na tuliposema kwamba jambo hili linachagua mustakbal wa maisha yako au maisha ya familia yako akhera, tulikuwa tunamaanisha nini? Tunamaanisha ya kwamba kama jambo hili ukicheza nalo, ukalipuuza, ukafanya upungufu mkubwa, basi utaadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, jilindeni, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto ambao anausifu huo moto na kuleta tahdid, makemeo na kutisha, kwa sababu huko akhera kazi si rahisi, na huo moto ambao Allah anausema sio adhabu ndogo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Kwa Allah anasema moto ambao kuni zake ni watu na mawe, wanausimamia moto huo malaika wakali, ghiladhun shidad, wenye nguvu, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyowaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanatenda wanayoamrishwa.
Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di katika tafsiri yake alipokuwa akiifasiri aya hii akasema, wa wiqayatul ahli wal auladi bita'dibihim wa ta'limihim wa ijbarihim ala amri llahi fala yaslamu al-'abdu illa idha qama bima amara Allahu bihi fi nafsihi wa fima yadkhulu tahta wilayatihi min az-zawjati wal auladi wa ghayrihim mimman huwa tahta wilayatihi wa tasarrufihi. Na kuilinda familia au kuwalinda watu wa nyumbani, mke, jamaa na watoto, wasema ni kwa kuwafundisha adabu, ni kuwaadabisha na kuwafunza ilmu na kuwalazimisha kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema basi mja hawi salama, mja hasalimiki isipokuwa atakapotekeleza yeye mwenyewe yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, na wale walio chini ya usimamizi wake, walio chini ya ulezi wake, nao pia watekeleze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, ambao ni wake zake na watoto na wengineo walio chini ya ulezi wake na chini ya udhibiti wake. Kwa mwanachuoni huyu anataja nukta ya msingi. Nukta gani? Basi hatasalimika mja, mja hatakuwa salama mpaka atakapotekeleza yeye mwenyewe yale ambayo Allah ameamrisha na familia yake nayo ikatekeleza. Na katika misukosuko itakayotokea siku ya Kiyama ni watu kukimbiana, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Ana kila mtu siku hiyo jambo linalomtosha yeye, hataki jambo la mtu mwingine. Kama umefanya taksir, familia yako utaikimbia. Na hapa ndipo palipo na ukubwa wa jambo hili kuhusu mustakbal wa maisha yetu ya akhera, kwamba kuna kusalimika huko akhera au kutosalimika, na viwili hivi hutegemea na namna ulivyozingatia jambo hili. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Lamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi kwa neema nyingi sana ambazo hazihesabiki wala hazidhibitiki. Sikwambii uhesabu neema zote, bali neema moja tu ukitaka kuhesabu faida zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa faida hizo kutokana na neema hiyo, basi huwezi kuzimaliza. Ukasema mimi leo nataka kuhesabu faida ya macho, utaandika mpaka utachoka, humalizi. Na mfikirie mtu ambaye hana macho, anayeambiwa bwana, nyumba yako ni nzuri sana, katika mtaa huu hakuna mtu, au katika mji huu hakuna mtu mwenye nyumba nzuri kukushinda wewe. Au bwana, wewe gari lako ni zuri sana, lakini hana macho. Au bwana, wewe mke wako ni mzuri sana. Nadhani hana atakachowaza zaidi ya kuona watu wanamkejeli kwa sababu yeye haoni. Sasa hiyo neema moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, ukataka kuzipanga faida zake ili uzihesabu, huwezi. Sikwambii sasa uanze kuzihesabu neema ambazo Allah amezimimina, na anazimimina tu, anazimimina kwa wingi sana. Katika Qur'ani, katika Suratu Nahl, Allah ameanza kuzitaja neema mbalimbali alizowapa watu, neema mbalimbali, wanyama, ardhi, matunda, neema nyingi. Halafu akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzidhibiti, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Anayesema maneno haya ni yule aliyekupa neema na kuambia huwezi kudhibiti. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na tunu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunukia Ni ile aliyoitaja katika Qur'ani katika suratu Shura aya ya 49 na aya ya 50, aliposema Mola wetu, walillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Ufalme wa mbingu na wa ardhi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio anemiliki mbingu na ardhi, na ufalme wote uko kwake. Anaumba apendavyo, anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au humchanganyia wanawake na wanaume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na akamfanya amtakaye kuwa tasa. Innahu alimun qadir, hakika yeye Allah ni mjuzi mno mwenye uweza. Huu ndiyo mgawanyo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitoa tunu hii. Kuna wanaopewa watoto wa kike pekee, katika uzazi wake yeye ana watoto 6, 7, 8, 10, wote wanawake. Kuna wanaopewa watoto wa kiume pekee, kuna wanaochanganyiwa wake kwa waume, na kuna wanaokosa hawapati watoto. Na mgawanyo huu sio tu sisi watu wa kawaida ambao hatuna hadhi, hapana. Hata manabii wa Allah, wale watu ambao Allah aliwachagua kwamba nyinyi fikisheni ujumbe wangu, mkawafundishe watu kumwabudu Mola mmoja peke yake ambaye ndio yeye Allah, hata wale pia Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa neema hii kwa mgawanyo aliotaka yeye mwenyewe. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akiifasiri aya hii akasema maneno mazuri, yukhbiru ta'ala annahu khaliqu samawati wal ardh wa malikuhuma wal mutasarrifu fihima wa annahu ma sha'a kan wa ma lam yasha lam yakun wa annahu yu'ti man yasha'u wa yamna'u man yasha' wala mani'a lima a'ta wala mu'tiya lima mana' wa annahu yakhluqu ma yasha' yahabu liman yasha'u inathan ay yarzuquhu albanati faqat. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, na yeye ndiyo mmiliki na ndiyo msimamizi wa vitu viwili hivyo, na kwamba mambo yalivyo analolitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo linakuwa, na asilolitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala haliwi, na kwamba yeye Allah humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Hakuna mwenye kuzuia alichotoa Allah, wala hakuna kutoa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amezuia, hakumpa mtu, na kwamba yeye anaumba apendavyo, anamtunukia amtakaye watoto wa kike, kwa maana anamruzuku mabanati peke yake. Kisha Imamu Ibn Kathir akamnukuu al-Imamu al-Baghawi akasema, qala al-Baghawi wa minhum Lut alayhi salam, miongoni mwa hao waliopewa watoto wa kike watupu ni Nabii Lut alayhi salam. Wayahabu liman yasha'u dhukur ay yarzuquhu albanina faqat, na humtunukia amtakaye watoto wa kiume, maana yake anamruzuku mtu huyo watoto wa kiume pekee. Qala al-Baghawi ka Ibrahim al-Khalili alayhi salatu wassalam, kama Nabii Ibrahim kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hakupata mtoto wa kike. Kisha kuna wale ambao anawachanganyia wa kiume na wa kike, na hapa ndio watu wengi wapo na hupenda sana hapa. Hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu wema ndiyo mfano, alipata watoto wa kike na akapata watoto wa kiume, na kuna wengine wamefanywa hawazai ka Yahya wa Isa, hawakupata watoto. Kwa hiyo mgawanyo huu wa watoto hata kwa watu wema pia Allah subhanahu wa ta'ala ametoa kwa mapenzi yake. Jambo la wajibu kwetu sisi ni kuamini na kuitakidi kwamba watoto ni tunu na Allah ndio mwenye kuitoa. Sio sawa sawa mtu asikengeuke akauacha ule mfumo wa sawa sawa Akaenda kutafuta watoto kwa kwenda kwa waganga au kwenda kuomba kwenye makaburi au sehemu gani kwa ajili ya kupata watoto. Allah ndio mwenye kutoa watoto. Watoto ni tunu, watoto ni taa, masabihul buyut, ni taa za majumbani. Wanaleta mapenzi watoto na kuleta furaha katika maisha ya ndoa na maisha ya familia. Ndoa ambayo ina watoto ina raha, na fujo zao majumbani ni raha, ndiyo taa za nyumba zetu. Na ikiwa hakuna watoto, basi mara nyingi kunakuwa kuna misukosuko katika ndoa za aina hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tunakubaliana sote kuwa baada ya mtu kupewa tunu hii na kupewa neema hii ya watoto, basi ana wajibu wa kutekeleza juu ya watoto wake. Na wajibu huu tunaolazimika kuutekeleza kwa watoto wetu ndiyo haki zao, na ndiyo maudhui yetu ya sasa tukizungumza haki za watoto. Na nyinyi ndugu zangu mnafahamu kuwa hii dini yetu ya Kiislamu ni dini ya haki, dini inayoendana na maumbile, dini inayogusa kila kipengele cha maisha yetu, hakuna sehemu imeacha. Na katika maisha sisi wanadamu tunagawanyika, kuna watoto, kuna wazazi, kuna mke, kuna mume, kuna mwalimu, kuna mwanafunzi, kuna shekhe, kuna viongozi, kuna watawala, kuna raia wa kawaida. Watu wote si sawa. Huwezi ukamfanya mzazi kama mtoto, au ukamfanya mke kama mume, au ukamfanya kiongozi kama raia wa kawaida. Hapana. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana haki zake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuhimiza tumpe kila mwenye haki haki yake. Hadithi maarufu, inna linafsika alayka haqqan wa lirabbika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia sahaba wake, nafsi yako wewe kwako wewe ina haki. Kuna wakati inabidi upatilize mwili wako. Huwezi kusema mimi nitafunga mwaka mzima sifungui, utapata maradhi. Au mimi nitasimama usiku kila siku nitaswali usiku mpaka alfajiri, hutaweza. Lakini pia Mola wako ana haki, watu wako wa nyumbani nao wana haki zao. Mpe kila mwenye haki haki yake. Hawa watu wanaozungumza kuhusu haki, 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 wakautuhumu Uislamu, wakausema Uislamu unakandamiza haki za mwanamke, Uislamu sio ujali haki za binadamu, hawaujui Uislamu hao. Hakuna dini iliyopangilia mambo ya haki kwa mpangilio wa kitaalamu kuliko dini ya Kiislamu. Na wao wameiga mambo mengi katika Uislamu. Mifumo mingi ya sheria hii waliokuja nayo hawa Waingereza ni mifumo wameiga kutoka kwetu. Ile mfumo mzima wa kuendesha kesi mpaka hukumu ikatoka, jurisdiction, ile criminal procedure, kesi za madai, mambo ya evidence, sheria za ushahidi, mambo yote haya kwa hakika wameyachukua kutoka kwetu sisi, kwa sababu dini ya Kiislamu ndio imeyapangilia vizuri. Kwa tunapozungumza kuhusu suala la haki, tunazungumza jambo ambalo katika dini yetu limepangwa vizuri. Ni wajibu kwa Muislamu kuzifahamu haki mbalimbali na ampe kila mwenye haki haki yake. Na miongoni mwa wenye haki ni watoto. Kwa tuna wajibu kuzifahamu haki zao ili tuwape haki zao na tusiwanyime. Na kwa kweli tunapozungumza mambo ya haki ni vitu vingi. Kwa sisi tutazungumza mambo machache kuhusu topiki hii, mambo ambayo tunaamini ni mambo ya msingi. Vinginevyo maudhui hii ni ndefu sana, maudhui yenye mambo mengi, kwa sababu inagusa familia, na familia ni sehemu kubwa katika maisha yetu. Maisha ya kazini ni madogo kuliko maisha ya familia, na muda unaokaa nyumbani ni mwingi kuliko unaokaa nje ya nyumba. Wewe hujui tu, ukihesabu utaona katika saa 24 za siku, basi muda mwingi uko nyumbani. Unaweza kukuta hata masaa 13, 14 uko nyumbani, sababu usiku umelala, kuna muda wa kupumzika mchana, ukitoka kazini utakuwa uko nyumbani. Kwa maisha ya kifamilia ni mambo mengi. Kadhalika pia hayo mambo ya haki pia ni mengi. Jambo la msingi kwa wanaume na wanawake wa Kiislamu ambalo tunatakiwa tulikumbuke wakati tukiizungumza maudhui hii ni kuwa sisi Wanaume na wanawake tumepewa usimamizi katika manyumba yetu na watoto wetu. Ukiangalia maandiko kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamewataja wanaume na yamewataja wanawake kwa upekee katika masala ya usimamizi wa nyumba na watoto. Na si hivyo tu, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba tutaulizwa. Na ukiambiwa kwamba jambo fulani utaulizwa, basi hilo si jambo dogo la kupuuza. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia na kuhakikisha kuwa unapata majibu sahihi katika maswali utakayoulizwa. Nyinyi mnaifahamu hadithi mashuhur wanahitaji mashekhi zetu na makhatibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Abdullah bin Umar anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, war-rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal-mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyote ni wachunga na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa kuhusu alichokichunga. Kiongozi ni mchunga na ni mwenye kuulizwa kwa alichokichunga, na mwanaume ni mchunga kwa familia yake na ni mwenye kuulizwa, kwa maana ataulizwa kwa alichokichunga, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake na watoto wake na ataulizwa kuhusu hicho alichokichunga, na mtumishi ni mchunga katika mali ya bwana wake na ataulizwa kwamba alidhibiti vipi mali hii. Kwa hiyo mwisho Mtume wa sallam akasema hivyo basi, au kwa hivyo nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu alichokichunga. Kwa hiyo wanaume wamebebeshwa majukumu, kadhalika mwanamke amebebeshwa majukumu ya kuichunga nyumba yake na watoto wake, na si hivyo tu, bali ataulizwa kuhusu jukumu hili. Swali, unayo majibu utakapoulizwa? Na kukumbusha tu, majibu yatategemeana na namna ulivyotekeleza jukumu hili. Sije ukafikiri utakwenda kwa Allah ukamdanganya kwamba Allah, mimi bwana niliwalea wanangu vizuri sana, nilisimamia nyumba vizuri sana, lakini watoto tu wenyewe. Allah anajua kila kitu. Allah anajua yasir, Allahu ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yasir na aliyojificha. Huwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio uongo utakapokuwa umekithiri kwa wanadamu siku ya Kiyama, mdomo utafungwa, utaambiwa ngozi zungumza. Kwa hiyo vitakuwa vinazungumza. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum, na miguu yao itashuhudia, ngozi zitazungumza. Hapo sasa watu hawatamficha Allah kwa maneno, utakuwa ukweli umefika. Ndugu zangu katika imani, wanavyuoni wetu wa Kiislamu wanataja haki za mtoto kwa kuzigawa kulingana na umri, kulingana na wakati au umri wa makuzi yake, au wakati mwingine wanazigawa kulingana na aina ya haki. Kwa wakati mwingine wanataja haki za mtoto kabla ya kuzaliwa, na wakati mwingine wanataja haki za mtoto baada ya kuzaliwa, na katika hiyo baada ya kuzaliwa umri huu mpaka umri huu ana haki moja, mbili, tatu mpaka anapofikia kubaleghe. Kwa mfano, kuna umri mtoto ni wakati wake wa kucheza, na ukimnyima kucheza basi umemnyima haki yake ya msingi. Lakini kuna wakati mchezo unapungua na mambo mfano wa hayo. Mimi nitaeleza baadhi ya haki chache kulingana
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.